Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Siku zote Mwenyezi Mungu anakuwa na makusudi yake, na kila jambo ambalo anakuwa analifanya Mwenyezi Mungu linakuwa lina maana yake. Kiukweli tu ni jambo fulani hivi ambalo Watanzania wengi limetushtua na mioyo yetu imefedheheka kabisa. Ni kutokea hapa Tabata kwenye ofisi za Azam ambapo miili ya wapendwa wetu ambao walipata ajali na wakapoteza maisha leo ndo inafika hapa na watu wanaiaga rasmi kabisa. Kama ambavyo unaona na unatazama sasa hivi, hivyo ndivyo magari yanaingia katika hizi ofisi za Azam. Kiukweli majonzi ni mazito sana, majonzi ni mazito sana. Waombolezaji ni wengi, ni wengi, ni wengi. Wafanyakazi wa Azam Media Group wapo hapa nao pia, na wakiwa na majonzi makubwa kabisa, na gari linaingia moja moja, na likifika linauacha mwili, na baada ya hapo linaingia gari jingine. Kiukweli tu niseme kwamba ni kitu ambacho binadamu tunasema atakionja kwa maana ya hiki kifo, lakini tumeshindwa kukizoea kabisa kabisa, tumeshindwa kabisa kukizoea. Na ukiangalia vile watu walivyoshikwa na majonzi, walivyoshikwa na huzuni, kiukweli mimi mwenyewe nashindwa kukizungumza, na ni tu labda kwamba waliopoteza maisha ni pamoja na Salim Ndo ambaye huyu ni Ndimbalema, sound engineer, As Wandwi huyu ni camera operator, Silvano Songo huyu ni engineer, pamoja na Said Haji ambaye ni camera operator. Mwenyezi Mungu aendelee kuwalaza mahala pema palipo na amani zaidi wapendwa wetu hawa. Na kitu ambacho ningeweza kukizungumza zaidi ni kwamba tunatakiwa tujifunze kutokana na hili tatizo ama hili tukio lililotokea, kwa maana ya kwamba maisha yetu yako mikononi mwa Mwenyezi Mungu, na siku zote Mungu akimuita mtu hakuna ambaye ataweza kupinga. Wenzetu waliondoka wakiwa wanaelekea kikazi and then wakapata ajali. Kwa hiyo ni kitu fulani hivi ambacho kwa kweli hata hawakutegemea kwamba inaweza kuwa hivi, lakini hatuna namna zaidi ya kusema tu asante, kwa sababu Mungu kwa namna moja ama nyingine ana makusudi yake, na tunashindwa kuelewa kwa namna moja ama nyingine kitu ambacho kinatokea zaidi. Lakini tu kweli nikwambie kwamba hapa kutokea Tabata, ofisi za Azam, kiukweli maombolezo yanazidi kuendelea. Watu ni wengi na wamejawa na huzuni kabisa kabisa kabisa. Huzuni ni kubwa sana na imetawala. Cha msingi tu endelea kufuatilia na nitazidi kukupa update zote ambazo zinaendelea. Viongozi wengi sana wapo hapa, viongozi wa vyama mbalimbali. Tumemwona Philemon Mbowe yuko hapa, Ibrahim Lipumba pia naye yuko hapa, lakini pia media nyingi nyingi za kutosha pia zipo hapa, wakiwemo Clouds FM, Azam wenyewe, lakini pamoja na blog mbalimbali. Watu maarufu pia nao ni wengi, ni wengi na wako hapa nao wamekuja kujumuika kwa pamoja kuweza kuwaaga hao wapendwa wetu. Watu ni wengi sana, watu ni wengi sana sana kabisa, na magari tayari zimeshaingia hapa katika ofisi hizi za Azam, ambapo ndo sehemu miili itaagwa hapa. Kama ambavyo nimekuambia kwamba viongozi mbalimbali wa vyama, Lakini pia viongozi mbalimbali wa serikali nao pia wako hapa tayari kabisa kuhakikisha wanaomboleza kwa pamoja nao, na kikweli ni siku fulani hivi ambayo itakuwa kumbukumbu kwenye historia ya maisha ya Watanzania, lakini pia historia ya wafanyakazi wa Azam Media Group. Kama ambavyo naona gari zipo tatu ambazo zimebeba miili, lakini pia mbele kuna ambulance pamoja na nyuma kuna ambulance pia. Mwenyezi Mungu tu aendeleze kuwalaza mahala pema palipo na amani pia, kwa sababu hakuna mtu aijuaye kesho yake. Mwenyezi Mungu anakuwa na makusudi yake, na kila kusudi alilonalo Mwenyezi Mungu basi linakuwa na maana yake pia. Kiukweli ndugu zetu wamepata pigo kubwa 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 sana, kubwa sana, na kwa namna moja au nyingine tunaweza tukasema kwamba mwaka huu kwa Watanzania umekuwa ni mwaka ambao sio mzuri kihivo, hasa kwenye industry ya media, kwa sababu tumeona tumepoteza watu wengi wazuri sana kwenye tasnia ya media. Kwa mara ya kwanza tulimpoteza aliyekuwa mkurugenzi mzalishaji wa vipindi Ruge Mutahaba, tukaja tukampoteza nguli wa mtangazaji pia kutokea Clouds FM Ephraim Kibonde. Kwa kweli hivyo ndivyo ambavyo mwili wa kwanza kabisa unashushwa, na mwili wa kwanza unaoshushwa ni mwili wa Salim Muhando ambaye huyu alikuwa ni visual switcher. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi na penye amani pia. Kwa kweli maombolezo ni makubwa zaidi, watu wanalia kwa kuwapoteza hawa wapendwa wao. Kiukweli tu Salim Muhando mmoja kati ya watu ambao walikuwa ni tegemeo kubwa sana kwenye ofisi hizi za Azam ama katika utendaji wa kazi. Kwa hiyo leo Salim Muhando tumempoteza, na mwili wake ndo huo wa kwanza kabisa ambao umeshushwa sasa hivi. Tusubirie mwili wa pili utakuwa ni mwili wa nani? Wake pia ulikuwa unajidhihirisha, lakini leo hii hatuko naye tena. Mwenyezi Mungu pengine na makusudi yake, lakini tu kiukweli ni kwamba ni moja kati ya kitu ambacho tumeshindwa kukizoea. Kifo ni kitu ambacho kila mtu ameumbiwa na kila mtu lazima atakionja, lakini tumeshindwa kukizoea. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi Charles One, na huo ndio mwili wake unaingizwa sasa hivi na unapelekwa sehemu maalum kabisa kwa ajili ya kuaga. Kama unavyoona watu vile ambavyo wanalia, ambavyo wakiwa na majonzi mazito kabisa, ni kwa sababu tu wakiamini kwamba wamempoteza mtu ambaye alikuwa ni muhimu zaidi zaidi kwenye maisha yao. Mwenyezi Mungu amlaze mahala pema peponi na penye amani pia. Hivyo hivyo ambavyo unatazama sasa hivi unaingia. Kiukweli pia tukimzungumzia Florence Ndibalema, tunazungumzia moja kati ya watu ambao walikuwa ni pendwa sana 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 kutokana na uwezo ambao alikuwa anaufanya. And alizaliwa mwaka 1989. Kiukweli inauma na inasikitisha sana, lakini kama Bwana aliweza kutoa, leo hii Bwana ametoa pia, jina lake liendelea kuhimidiwa. Vilio vya Watanzania kama ambavyo unavisikia, vilio vya wapendwa wa karibu kabisa wa Florence Ndibalema ndivyo ambavyo vinaendelea hapa katika ofisi hizi za Azam. Na hii yote tu ni kwa sababu ya upendo wa dhati ambao alikuwa nao ndugu yetu Florence Ndibalema, na hivyo ndivyo watu wanazidi kuomboleza na kumkumbuka zaidi. Mwenyezi Mungu aendelee kumlaza mahala pema peponi na penye amani pia.
Tunavyopoteza watu ambao ni muhimu, watu ambao tunawapenda kwenye industry, kiukweli ni jambo ambalo linauma sana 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 sana, linauma kupita maelezo. Lakini tu ni kwa sababu Mwenyezi Mungu akiamua kufanya kitu hakuna mtu ambaye anaweza akapinga. Kama Bwana aliweza kutoa, basi na leo hii Bwana ametoa. Jina lake liendelee kuhimidiwa. Mwenyezi Mungu ailaze.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.